Siku 3, semina nzuri ya siku 3, na leo ni siku ya kwanza, na theme yetu ni utuuishe, au unaweza ukaandika Bwana utuuishe tena. Tunamsihi Mungu atuuishe tena, Mungu auishe tena roho zetu, auishe tena fahamu zetu, ayauishe tena maisha yetu kwa ujumla katika jina la Yesu. Na mstari wetu ambao tunausimamia, mstari wetu mama ni Zaburi sura ile ya 80 na ule mstari wake wa 5. Zaburi 80 mstari wake wa 5, mtunga Zaburi anasema oh, sorry. Sio mstari wa 5, sorry. Sio Zaburi 5, ni Zaburi 80:18. Nilikuwa na tafakari andiko lingine. Wow, sio Zaburi 85, ni 80:18. Zaburi 80:18. Biblia inasema basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Ukiisoma Zaburi ya 80 kuanzia mstari wa kwanza utagundua wana wa Israeli walikuwa wanaongea na Mungu, lakini conversation yao au mazungumzo yao yalikuwa yamebase kwenye kumsihi Mungu awarehemu. Inaonekana ni walikuwa na aina fulani ya maisha ambayo yalikuwa yanamhuzunisha Mungu. Wana wa Israeli walikuwa na sifa kali, walikuwa wanakuwa serious. Ukijoin unaweza ukazima mic, itapendeza sana. Walikuwa wanakuwa na Mungu, then baada ya muda unakuta wamekaa mbali na Mungu au wamefanya vitu ambavyo vinamhuzunisha Mungu, vinawatoa tena karibu na Mungu. Sasa wamefika mahala fulani wanamwambia Mungu, utuuishe nasi tutaliitia jina lako, utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Nao walikuwa very specific, walikuwa wamelenga eneo maalum, yaani maombi yao yalikuwa very specific. Utafakari huu mstari vyema, anasema basi hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Kwa hiyo sababu ya kwanza ilikuwa wamemwacha Mungu wakarudi nyuma. Wanavyorudi hapa wanamsihi Mungu, wanamwambia Baba, hatutakuacha tena, hatutakuacha, tunakuomba utuuishe. Kwa nini utuuishe? Ili tuliitie jina lako. My God. Kwa hiyo ishara ambayo inakuonyesha kwamba bado uko sambamba na Mungu ni kuwa na ile capacity ya kuendelea kuliitia jina la Mungu according to mstari. Kitu ambacho kitakuwa kinakupima bado uko kwenye njia moja na Mungu ni ule uwezo wa wewe kumuitia Mungu. Ngoja nikwambie, unapokuwa umeokoka alafu ukafarakana na Mungu, mmoja ya kitu kinapotea ni ile confidence yako mbele za Mungu. Kitu kinachopotea ni ile confidence yako mbele za Mungu, uwezo wa kumwendea Mungu. That's why Yabes anamuomba Mungu katika maombi yake kwenye kile kitabu cha Nyakati sura ya 4 mstari wa 10, anamwambia Mungu, uniepushe na uovu au unilinde na uovu ili isiwe kwa huzuni yangu, ili isiwe kwa huzuni yangu. Hapo hiyo tunasoma kitabu cha Zaburi 51, Daudi anamsihi Mungu amrehemu, alafu katikati ya maombi yake anamwambia unirejeshee furaha ya wokovu. My God, kumbe dhambi imeondoa furaha na ikampa huzuni. Dhambi inaondoa confidence na inakupa aibu. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Adam na Eva Mungu amewaagiza wasile tunda la mti wa katikati. Shetani anakuja anawadanganya, Eva anakula alafu anampa na mumewe. Mumewe anakula, wote wawili macho yao yanafunuliwa. Macho yao yalivyofunuliwa wakatambua wamemkosea Mungu. Kilichofuata cha pili waliona aibu. Ndio maana Biblia inasema wakajificha. Nini kiliwapelekea Adam na Eva wajifiche? Ni aibu ambayo waliipata baada ya kugundua wamemkosea Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachokuja mtu anapogundua nimemkosea Mungu huwa ni aibu binafsi. Ile aibu ni mpango wa shetani kukuulia uwezo wa kuliitia jina la Bwana, kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Eneo lolote la maisha yako litabadilika kama utaamua kuliitia jina la Bwana, kama utaamua kuomba, kama utaamua kuwa serious kumtafuta Mungu. Na shetani anakijua hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana always huwa anatengeneza mitego, nyavu zake anaziweka. Zaburi 31 mstari wa 4 anasema uniokoe na mitego wanaonitegea kwa siri, wavu walionitegea kwa siri. Kwa hiyo kuna nyavu huwa anaziweka akukamate pale, akishakudaka anakuondolea confidence ya kwenda mbele za Mungu, kwa sababu anajua no matter what you are doing, lakini kama haujamuitia Bwana huwezi kuokolewa. Kama hujamuitia Bwana Hauwezi kuokolewa. Kwa hiyo wana wa Israeli wakaona mambo hayaendi, wakaona mambo yao yamekwama, wakagundua tatizo ni moja. Tatizo ni moja, kuna kitu hatukifanyi, hatuliitii jina la Bwana, hatuliitii jina la Bwana. Nini kimepelekea hatuna uwezo wa kuliitia jina la Bwana? Wanasema walimuacha na kurudi nyuma. Kwa hiyo wanarudi wanamsihi Mungu, hatutakuacha kwa kurudi nyuma, utuuishe na sisi tutaliitia jina lako, utuuishe, utufanye upya, fanya upya tena uwezo wangu wa kuomba, fanya upya tena uwezo wetu wa kuliitia jina lako, fanya upya tena uwezo wetu wa kukaa kukuabudu, fanya upya tena madhabahu yetu ya sirini, fanya upya tena maisha yetu ya neno, fanya tena upya katika jina la Yesu. Makoska bragida man lasuska brakatelia mahuska bragida. Mungu anapokufanya upya amekusaidia, amekusaidia. Let me show you. Fungua kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 40. Mungu akikufanya upya amekusaidia hatua kubwa ambayo hakuna mwanadamu chini ya jua angeweza kukusaidia. My God, my God. Karabasanda la baraduska ma shebedusa mahanda la baboria. Isaya 40 ule mstari wake kuanzia wa 29, tuanzie wa 28 ili unielewe vizuri. Anasema, je, wewe ukujua? Wewe ukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Ndio maana Mungu achoki kukupenda wewe licha ya dhambi ambazo unazifanya wewe. Si hatukuoni? Mungu hajakuchoka, anakupa tena chance leo ya kumwambia Baba, niuishe tena maisha matakatifu, Baba nisaidie tena kukulingana. Anakupa hii nafasi kwa sababu hajakuchoka, hajakuchoka. Na kwa nini hajakuchoka? Bible inasema Mungu achoki wala azimii wala hata kulala halali, na akili zake hazichunguziki, hazichunguziki. Ndio maana mtumishi wote wa Mungu, kuna pointi ukifika utajua kuna maswali yanajibiwa na Mungu tu. Yaani hata mtu akikuuliza hutomjibu. Kujibu kila swali nacho ni kiburi, na mtu hautouliza kila swali, hautouliza kila swali. Utasoma Biblia hivi, kuna maswali mengine ukimuuliza mtu hawezi kukujibu kwa sababu anasema akili ya Mungu haichunguziki. Who wrote the Bible? Nani aliandika Biblia? Ni watu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Akili ya Mungu ilikuwa inafanya kazi ndani ya watu, ile akili ambayo haichunguziki. Kwa hiyo kuna vitu kwenye Biblia huko hata mpaka siku unakufa hautakuja kuvidiscover. Nakwambia ukweli, ndio ukilitambua hili utakuwa mnyenyekevu, utakuwa unaambia Roho Mtakatifu niongoze kwenye kuielewa Biblia. Okay, leo hatujifunzi huko. Mstari wa 29 anasema huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Masuka bragida. Kuna maandiko nikiyasoma I feel energy. Masumra gaduska legevina kaduske mande. You know, sisi kama watu sometimes tunafika sehemu tunachoka. Kuna muda unafika sehemu, ni kweli upo serious na Mungu, ila unakutana na maneno. Listen, kuna somo Mungu aliwahi kunipa neema nikalifundisha kuhusiana na taarifa. Ukienda kwenye Telegram yangu utalikuta, na Mungu akinipa neema nitafundisha sehemu yake ya pili. Taarifa yoyote inayoenda kwa mtu imelenga kuzalisha kitu kipya. Taarifa yoyote unayoipokea it's either ikupunguzie kitu au ikuongezee kitu. Bible inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Ngoja nikwambie, hofu chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la shetani. Inaweza ikawa shetani direct kupitia mawazo. Bible inasema kwenye Wakorintho wa pili 2:11 anasema shetani asipate kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake, au akamtumia mtu. Yesu anawaambia imenipasa kupigwa sana, imenipasa kufa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Petro anamchukua pembeni, anamkemea, usiseme hivyo mwalimu, huwezi kufa, nitakuwa na wewe, nitazuia mtu yote asikudhuru. Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, au yawazi yaliyo ya Mungu. Petro akubadilika kuwa shetani, lakini shetani alijaribu kuchukua taarifa ambayo anataka kuipeleka kwenye moyo wa Yesu kupitia Petro. Oh yes. Kuna taarifa zinakuja, lengo lake ni kukupunguzia mwendo, ni kukupunguzia mwendo.
Njia mojawapo ya kukupunguzia mwendo ni nini unakisikia na nini unachokiona. Kuna mtu alikuwa yuko moto, amesema kuanzia leo sitorudi tena kuangalia pornography, akawa anapita pita Facebook, akakutana na picha za ovyo. Alipokutana nazo, alipoona ile taarifa ikaenda kwenye ubongo wake, ikaenda ikaganda kwenye moyo wake, hawezi tena kuomba, hawezi tena kufunga, hawezi kusoma tena neno. Akitaka kusoma neno hivi, zile picha zinakuja. Makoska bragida lemanuske mando koska feraduze levarita mahandes, zinakuja zinamzuia asifanye mambo ya Mungu. Ndio maana leo unapaswa kumwambia Yesu, niuishi, nifanye upya, nifanye upya Bwana, fanya upya utu wangu wa ndani. Paul anasema ijapokuwa tunachakaa utu wa nje, lakini ndani tunafanywa upya. Kufanywa upya ndo neno ni uishi, ni uishi, restore me, restore me, yani nifanye upya tena. Masumra gelabrando skabragida. Kufanywa upya maanake ni kurestore. Yani ukitaka kuifanya simu yako upya ianze mwanzo, unaenda kwenye kipengele cha kurestore, sio kurestart. Kurestart ni kuanza mwanzo, kurestore ni kuanza upya. Sisi tunazungumzia hapa kufanywa upya. Mwambie Mungu anakurestore mafaili yote kwenye moyo wako mpaka energy ya maombi irudi. Kuna mtu ulikuwa na moto tu vizuri, upo serious na Mungu, you love God, kijana wa watu mwaminifu, ukakutana na binti au kijana ukaingia naye kwenye mahusiano, baada ya wiki moja, my God, my God, huwezi tena kuomba. Mnachati upumbavu kuanzia saa 3 mpaka saa 9 usiku, mnachati ujinga. Zile chatting zimewakausha kabisa. Wana wa Israeli walipofika sehemu wakayachunguza maisha yao, wakagundua nimerudi nyuma, nimerudi nyuma. Kwenye Zaburi 80 mstari wa 18, maamuzi wanayoyafanya ni kumwambia hatutakuacha tena kwa kurudi nyuma kama tulivyofanya mwanzo, ila tuna ombi moja, tuuishe na sisi tutaliitia jina lako, tuuishe na sisi tutaliitia jina lako. Katika msaada unaweza kutupa ni kutuuisha. Masumra gadigo skembra gida baluske manda lekaparia skombra idoske ivra gida manda. Maombi haya yatatoka kwa mtu kwanza aliyeweza kutambua anahitaji kuuishwa. Sio kila mtu anaweza kuomba aina hii ya maombi. Mtu atakayeweza kuomba aina hii ya maombi ni mtu ambaye ameweza kulinganisha hatua yake ya jana na hatua yake ya leo, akagundua kuna point imepungua. Kuna spidi ulikuwa nayo ya maombi, kuna spidi ulikuwa nayo ya kufunga, kuna spidi ulikuwa nayo ya kumtafuta Mungu, kuna spidi ulikuwa nayo ya kufanya mambo ya Mungu, kuna njaa ulikuwa nayo ya kuona watu wanaokoka, kuna njaa ulikuwa nayo wewe binafsi ya kubadilika, imepotea. Kile ndio kitu shetani amefanikiwa kukiiba, amefanikiwa kukiiba kwako. Ndio maana unaona maisha yako hayasongi tena mbele. Lazima umwambie Mungu, niuishe tena, niuishe tena, nifanye upya tena. Karabashanda masobragidaman rapakatoko bragidaman. Hem, kwa dakika chache hapo, kwa dakika chache hapo, bado tunaendelea kujifunza, ila kwa dakika mbili, hem, nena kwa lugha. Unachokifanya hapa, Mungu anakusaidia kufungua ufahamu wako ili akuonyeshe kwamba unahitaji kuuishwa tena. Masupra ketamrodia lezuske bragida mande jaka paradia repatuske legabande baboria ezamando skombrigida beratia mande leko bradiga baboria jadagabonda leprodiga veranito skombrigida. Inua sauti yako tu jababadadadadada leko paragadosia. Tuna dakika mbili tu hapa. Japarakoska brande ketebelegede rekopasuta brando skobregida lekoska mradiga baboria jababaduza mande jababaruske mantala baboria jegedebeluska mahanda lagaruda babonde rakoska brende belesco brende belesco brende jebebedua mahanda jeparakoska brende belesco brende belesco rababadaga balaga daboska manda rebeke sobradiga baboria japalagadagada balagada badagada badagada japarabokoska bando leboska brabando esabragida baboria skabragida baboria masopra kabalaga diga beregede belegede beregede belegede beregede belegede Rebebeduska jebebeduska mazobradia rebebedegebelegedebelegebebe raposeketebelegede. Omba tu kwa dakika moja hapo, kwa dakika moja ya ziada. Repasuta kaboria mandos kobregida. Bwana anafungua fahamu yako. Reposkamanda la bonde lesko bregida rapatuska bandos kobebira mande. Biblia inasema aliye na kiu aje kwangu anywe, aliye na kiu aje kwangu anywe. Aliyetambua tu kuwa ana kiu ndo anaweza akatafuta maji. Aliyetambua kuwa amerudi nyuma ndo anaweza akamwambia Bwana niuishe tena. Rasupragida baboria. Na uwezo wa kutambua umekosea, ndugu yangu, unatokaga kwa Bwana peke yake. Masupra katuza legeskombre gededuza mahanda raposka bragida mande, katika jina la Yesu, amen, amen. Wow, wow. Tumemwomba Mungu hapo. Lengo la kuomba ni ili Bwana akusaidie uweze kuyaskani maisha yako. You have to scan yourself. Ulivyoanza safari yako ya wokovu, ulivyoanza kumtaka Bwana, ulivyokuwa una njaa ya uamsho ile njaa bado ipo, still the same passion unayo, bado una ile passion ya kwamba namtumikia Mungu ili Mungu atukuzwe, au nia yako imeshabadilika kwamba nataka nimtumikie Mungu ili nipate fedha, nataka nimtumikie Mungu ili niwe maarufu. Una bidii kubwa ya kufanya mazoezi ya kuimba, kumbe lengo lako unataka kuwa superstar mwimbaji wa gospel. Nia yako imeshabadilika. Let me tell you something. Biblia inaniambia nia ya mtu, I think, my God, my God, I think ni Wakorintho wa pili 8:12. Anasema nia ya mtu hujibiwa sawa sawa na alivyonavyo mtu, sio sawa na asivyonavyo. Kwa hiyo ukiwa na nia ya kuwa superstar utakuwa superstar, lakini ngoja nikwambie ukweli. Mathayo 7 anasema kuna watu watafika mbinguni na Mungu atawaambia ondokeni kwangu, siwajui ninyi mtendao maovu. Wale watu sio manabii wa uongo. In fact pale chini amezungumzia manabii wa uongo, ila hapa juu anazungumzia watu waliokuwa wanamtumikia Mungu, lakini nia zao hazipo katika Mungu, nia zao hazijaambatana na Kristo. Nia yake mama sio Kristo atukuzwe, sio Kristo atukuzwe. Ndio maana unasimama madhabahuni, you don't care about your secret life. Yeah. Unachofurahia ni kuhubiri tu, unafurahia tu kusimama madhabahuni. Mimi nikawa nawaambia, I think ni mamentie au nilikuwa na session fulani ya maombi, nikawa nawaambia wale watu wakati nawafundisha, mimi wala siko impressed na kusimama madhabahuni. Siwezi nikakompiti kusimama madhabahuni, siwezi nikawa na mchecheto nikialikwa, nikiona sina mialiko siwezi nikapapatika, nialikeni jamani, ninataka nije niwashe moto, wala sina hivyo vitu, sina, sio passion yangu. Passion yangu mimi ni Mungu kutukuzwa. Ukiona una njaa ya kusimama kutumika, cha kwanza jiulize kwa nini unataka kuinuka haraka utumike. Ukilijibu hilo swali na nia yako ikawa ni Kristo, endelea. Lakini ukiona nyuma, hata kama unasema Kristo atukuzwe, lakini kwa mbali hivi kuna kasauti kanakwambia utapata hela, utakuwa maarufu, utakuwa maarufu, utapata hela wewe. Tayari unahitaji kumwambia Mungu akuuishe. Nia yako ya mwanzo ulikuwa ukiomba unalia sana wewe, si unajikumbuka? Ulikuwa ukipiga magoti kidogo unalia, unamwambia Bwana Yesu, ninakutamani kama ayala atamanivyo maji ya mto. Yesu, ninakuonea shauku, shauku yangu ni wewe tu Bwana, sina mwingine ila wewe. Ndio alikuwa ni maombi yako, unalia hata ukiwa mwenyewe, unalia, hujapigwa, unalia sana, unaloa machozi. Maombi yako yalikuwa ni maombi ya machozi, lakini siku hizi una miaka 2, una miaka 3 kwenye wokovu, una mwaka mmoja, huwezi tena kulia. Unaacha kulia, ni mambo ya wachanga. Unaacha kulia, ni mambo ya wadogo. Ndugu yangu, sio kwamba kulia sana ni mambo ya watoto, ila shetani amekuibia mbegu ya muhimu. Shetani amekuibia kitu cha msingi, and you don't know. You don't know. Bible inaniambia Sauli akaendelea asijue kwamba Bwana amemwacha. Ndio maana hapo nyuma tumekuwa na maombi ya dakika 2. Umwombe Mungu akufungue macho yako, uanze kuyaskani maisha yako, utambue ulivyoanza safari yako ya wokovu na hapo ulipofika. Je, ni wewe yule yule? Je, una bidii ile ile? Mbona ulikuwa unafunga? Hujaambiwa ufunge na mchungaji wako, unafunga siku 40, unafunga siku 50. Where did your hunger go? I like this song. Ameimba Teofilo Sunday. Anasema Where did my hunger go? Ah, wimbo naupenda sana. Where is my thirst? Though I still speak in tongues, minister before men, but still my secret place is weary and dry. Anasema njaa yangu imeenda wapi? Kiu yangu imeenda wapi? Ijapokuwa bado naendelea kuwahudumia watu, ijapokuwa bado nanena kwa lugha, lakini chumba changu cha siri kimekauka, ni kikavu, ni kikame. Mpaka ufikie pointi ya kujiona hivyo, wewe ndio utaweza kumwambia Yesu niuishe. Lakini ukiendelea na kiburi chako cha kujiona mimi nimekuwa kiroho, siwezi kulialia kama watoto, siwezi kulialia kama hao newborn babies kwenye wokovu. Mimi nitaomba tongues za kikubwa, randoko sekebe makuda bahu leko varada rudugaba, kila siku. Hakuna siku unalia kwa Mungu. Tayari shetani amekuibia chip ya muhimu sana kwenye maisha yako. Nakwambia ndugu yangu, nakwambia ni mtu mnyenyekevu tu anaweza kugundua na akajiambia ukweli, nilivyoanza sivyo nilivyo. Akasema mimi nilivyoanza sivyo nilivyo. Nilianza nina moto, nilianza nina moto wa kufunga, nilianza nina moto wa kumtaka Bwana, na akajiambia ukweli, sasa hivi nimepungukiwa. Anasema moto umekauka, moto umeondoka. Ni wachache wenye uwezo wa kujiambia, na huyo nitakapokuelekeza hapa sasa hivi tukaombe, ataomba tofauti na wengine. Atalia, simuoni, lakini na hakika atalia. Atamwambia Mungu, nirejeshe ule uwezo wa kufunga tena, nirejeshe ule uwezo wa kusoma neno sura nyingi, nirejeshe ule uwezo wa kutunza maisha matakatifu, kuwa mkali kwenye dhambi. Ulikuwa mkali wewe, ulikuwa mkali sana kwenye dhambi, lakini siku hizi unazirahisisha. Nitatubu. Mungu ni wa huruma na rehema, una maarifa mengi mwenyewe ya kujisamehe. Ni kwa sababu kuna kitu shetani ameshakuibia. Kuna njaa ulikuwa nayo ya kumwona Mungu, na ukawa unajua kabisa kumwona Mungu wanahitajika watu wasafi, wanahitajika watu waliotunza viwango, wanahitajika watu waliotunza utakatifu, lakini shetani amekuibia. Biblia inasema heri mwenye kiu na njaa ya haki. Wewe tayari ile kiu na njaa ya haki shetani ndo ameiba, na ndo kitu ambacho unapaswa kumwambia Yesu, niuishe tena, nirejeshe tena kupenda utakatifu. Wewe ulikuwa unasema maisha matakatifu kwenye ujana yanawezekana, lakini sasa hivi unasema kuanguka kupo, kunatokea mara moja moja, unaweza ukaanguka, lakini utainuka tena, utainuka tena. Kwa nini umefikia sehemu ambapo unaanza kurahisisha wokovu, unaanza kurahisisha mambo ya Mungu? Kwa sababu kiu na njaa ya haki shetani ameiba, shetani ameiba. I told you, nilikuwa nawafundisha watu nikawaambia, shetani atumii nguvu kumwangusha Samson. Shetani anatumia akili kumwangusha Samson. Wakati wewe unawaza kupambana na shetani kwa nguvu, yeye anawaza kupambana na wewe kwa akili. Biblia inaambia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya pili, ni sura ya kwanza mstari wa 8. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, ukianzia mwanzo anasema akainuka Farao asiyemjua Yusufu. Alivyoinuka yule bwana akasema, mstari wa 8 anasema akainuka mfalme asiyemjua Yusufu. Alafu akasema hao watu wanaongezeka wanakuwa wengi kuliko sisi. Anamalizia anasema basi tuwatende kwa akili. Mstari ule wa 10 nadhani. Ewa, mstari wa 10 anasema haya na tuwatende kwa akili. Na tuwatende kwa akili. Shetani akija kwa akutendi kwa nguvu, anakutenda kwa akili. Mojawapo ya akili anayoitumia anakuibia kiu na njaa ya haki. Akishakuibia hiyo, unaanza kurahisisha wokovu. Ulikuwa una viwango vikubwa katika maisha yangu, sitokaa niseme mtu, na achana kabisa na umbea, makundi yote ya umbea nakimbia. Ukikuta watu wanamsema mtumishi wa Mungu unakimbia. Ukikuta watu wanasema mtu hata kama sio mtumishi wa Mungu hutaki kujichafua. Lakini siku hizi una hekima mwenyewe, una hekima huyo, hekima zimekuwa nyingi, unaongezea point pale kidogo. Alafu hata mimi kusema kweli nimemuona sana, nimemuona sana. Yaani kwa kweli nimemuona isi, nimemuona sana sana. Na mimi nilimuona muda mrefu nikawa namwangalia tu, na wewe una nguvu ya kuchangia. Lakini mwanzo ulikuwa unajiepusha na hayo mazingira. Kwa nini? Kuna ile passion ulikuwa nayo ndani.
ya kutaka kumuona Mungu. Kuna ile passion ulikuwa nayo ndani ya kutaka kutembea na Mungu kwenye viwango vikubwa, shetani ameiba. Shetani ameiba. Hicho ndo alichokiiba. Ndio maana siku hizi una maombi magumu, makavu. Ukianza kuomba unasikia ukame mpaka mdomoni, yani mpaka mdomo physically unausikia umekuwa mkavu ghafla ukianza kuomba. Wala hakuna mapepo ndugu yangu, nikwambie, ila huna njaa. Mambo ya Mungu yako driven na passion. Kama una passion ufanyi. Ufanyi. Ndio maana leo hii kuna mtu anakwambia Brother Masao, nataka ukienda mashuleni uniambie tu tunaenda wote. Ukimwambia hatokei, haji, wala hakukumbushi, hakuulizi ratiba yako imekaaje, kwa sababu sio passion yake. Mwenye passion anakusumbua. Bro, mbona kila siku unaniacha bro? Mbona unanifanyia hivyo? Nataka twende wote. Au hutaki na mimi niende? Mpaka analalamika. Huyo ana passion. Mwenye passion na vijana huwezi kuta anapost memes status. Huwezi kuta mwenye passion vijana wabadilike. Huwezi kuta anapost kule memes zake. Memes zote za mapenzi kila siku. Huwezi ukamkuta. Ile njaa ya kuwa mtumishi mkubwa imepotea, imeibiwa. Ndio maana siku hizi hutaki tena habari za maombi ya muda mrefu. Una huo muda. Anyway, I will pray, nitaomba kidogo kwa sababu Mungu anasikia. Maombi ni maombi, maombi sio maombi. Nakwambia kweli. Ndio maana tafuta kwenye Biblia watu waliofunga 40 kavu kama maombi ni maombi. Tafuta kwenye Biblia watu waliofunga 40 kavu kama ni wote. Walikuwa watu special. Aina fulani ya watu ndio walifanya aina fulani ya kitu. Sio kila maombi ni maombi. Kuna nyakati unapaswa kuomba vigorous, yani unaomba kama umechanganyikiwa, unaomba kama umevurugwa. Yeah. Kwa sababu ya kile ambacho unakitaka ndani. Watu wengine wanaweza wakakushangaa. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Fungua kitabu cha First Samuel, kitabu cha Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza. Samuel wa kwanza nikuonyeshe, alafu tukamwombe Bwana. Samuel wa kwanza sura ile ya 13, sura ya kwanza mstari wa 13. Bible inasema hivi: basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake. Huyu Ana alikuwa hajapata mtoto, mke mwenza ana mtoto. Kuna situation hupaswi kuwa kuendekeza urembo kwenye maombi. Anasema huyu Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alidhani ya kuwa amelewa. Yaani kuna muda mpaka watu wanadhani wewe umechanganyikiwa, au unafunga mpaka watu wanadhani umechanganyikiwa. Unaomba mpaka wanaokusikia ukiwa unaomba usiku wanadhani kile chumba kina kijana amechanganyikiwa. Lakini kinachokufanya uombe vile ni kwa sababu kuna kitu kinakusukuma ndani. Masopra katuza kadigadusa ma. Kuna kitu unakitaka wengine hawakitaki. Kuna kitu unakitamani. Ngoja nikwambie, Bible inasema kadhalika Roho naye anatutamani, lakini pia Roho anashuhudia mioyoni mwetu. Kuna vitu Roho Mungu anashuhudia. Mfano mimi kwangu, kuna muda ananiambia ni kweli kuna shuhuda umezisikia, watu wanakushuhudia mambo yametokea kwenye maisha yao, lakini sicho nilichokuandikia. Na ukiachana na kunishuhudia tu, mimi wakati Mungu aliniambia Masao, nenda kafundishe, alinionyesha nifundishe nitafikia wapi, hata nusu, hata robo bado. Ila namshukuru Mungu amenipa neema, amenipa neema Jumapili. Ai! Jumapili nikakutana na mtu, my God, nimekutana na mtu akazungumzia kitu ambacho Mungu aliwahi kuniambia nikiwa peke yangu chumbani. Yeye akaniambia kitakuwa 1 2 3. Nikamwambia Baba, my God, asante Baba, asante kwa sababu mpaka umekumbushia, inamaanisha haya majira yamekaribia. Na nakwambia ndugu yangu, mimi siko interested na madhabahu. Mimi nataka kwanza huku chini mpaka nihakikishe nia yangu imegeuzwa zaidi, ikamfanania Kristo. Yaani mtu akiniona nimetokeza hivi anamuona Kristo, anamuona Kristo. Mtu akinisikia naongea anamsikia Kristo. Binti mmoja akanifurahisha leo, akanitafuta. Huyu binti alikuwa na mwenzake, tumetoka ibadani, tulikuwa tunatembea, mimi naongea, naongea. Sasa tukaanza kuongea habari za Yesu, napenda niongee. Kwa hiyo nikawa naongea, naongea, naongea.
Nawaambia pale, nilikuwa naongea sana tukabesi kwenye mahusiano, nilikuwa naongea nao kuhusiana na mahusiano. Sasa leo akanitafuta. Nimejifunza kitu hapa, nimejifunza kitu kikubwa ambacho nilikuwa natamani hata niwafundishe mamenti wangu leo. Akaniambia, brother, nimekutafuta kwa kitu kimoja tu. Ngoja nikusomee message yake nisije nikawa muongo. Bali nisome kama alivyoiandika. Alafu nikufundishe kitu kilichopo hapa. Akaniambia ngoja, amenitafuta. Oh, hii ni namba yake nyingine, anitafuta na namba mbili. Ngoja nikuonyeshe ndugu yangu ujifunze kwa mifano halisi. Kwa mifano halisi. Na mimi sio mtumiaji sana wa normal text, ndio maana nateseka kumpata. Okay, alinitafuta akaniambia Bwana Yesu asifiwe, alafu akajitambulisha. Akaniambia unaendeleaje mtumishi? Nikamwambia naendelea vyema mtu wa Mungu. Akaniambia naendelea vyema pia, alafu akaniambia sijui wewe, nimekutafuta, natamani kujifunza jambo moja. Natamani kujua kuhusu hiyo neema ya kuongea na watu wanakusikiliza bila kuchoka. Yaani alikuwa anatembea na mimi, tumetembea nao mpaka tumefika sehemu nikawalipia boda ili warudi kanisani. Ikabidi niwalipie boda warudi, nimewatembeza umbali, nikawahurumia hawa watu mpaka watembee tena hapa warudi tulikotoka. Kazi wanayo. Ndio Yohana Mbatizaji yupo nyikani, lakini watu wanatoka mjini wanamfuata nyikani. Sasa kuna vitu Roho wa Mungu akiwa anavishuhudia ndani yako hivi, huwezi ukaomba kama wanavyoomba wengine, huwezi ukafunga kama wanavyofunga wengine, huwezi ukaipinga dhambi kama wanavyopinga wengine, kwa sababu kuna vitu unavijua hawavijui, kuna ushahidi unao hawana. Sasa shetani akitaka kuliangusha jitu kubwa kama hilo, anakuja kuliibia ile njaa, anakusahaulisha, anakusahaulisha mambo yote ya Mungu, anakusahaulisha ahadi za Mungu, alafu unajikuta una passion tena ya kufunga. Akishakichukua kile, unajikuta umekaa kwenye eneo linaitwa comfort zone, eneo la utulivu, umeridhika na hali yako. Masumra gaduza balisco manda la babori, hutoomba tena, na kuhakikishia hutofunga tena, hutofunga tena. Na mimi kusema kweli, maisha yangu anataka kuongozwa na Roho. Kwa hiyo mimi mtu akinifuata akaniambia nifunge au nisifunge, na naweza tu nikamwambia funga, kwa sababu najua hata kama Roho hajakwambia ukifunga utakuwa unafunga kushinda mwili na mambo kama hayo. Kwanza kwambia funga, lakini haihitaji umsikie Roho ndio ufunge, kwa sababu upo tu kwenye mwili, unahitaji kuishi maisha ya mfungo. Ni wewe kuchagua ufunge au ufungwe, ni wewe unachagua. Sasa shetani akishajua ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakao umiliki. Anajua nguvu anazipata wapi? Ni kwa kuomba, ni kwa kusoma neno, ni kwa kufunga. Anakuibia hiyo njaa. Kwa kutunza utakatifu anakuibia ile njaa, unaanza kuchukulia vitu simple. Alafu ngoja nikwambie, asante Roho Mtakatifu, nimalizie hapa tukamwombe Mungu. Mmoja ya akili, naendelea kubaki mimi naandika kitabu kinaitwa Siri ya Akili, The Mastery of the Mind, na nitakitoa Mungu akipenda mwezi wa 4, kama kiongozi wa group lenu la Youth Revival atapenda atawatumia. Mtakisoma, ni bure kabisa, mtakisoma. Shetani anapokuja kwako anakuataki kwa akili, wala hatumii nguvu. Basi atakuletea watumishi ambao unawaona wanatumika na kana kwamba wana kama matokeo hivi, kama wanakaushawishi. Ukiwaona hivi kuna namna unawaadmire, alafu ukikaa nao unasikia wanasema watu wengine. Kwa hiyo ndani yako unasema oh, kumbe ni kawaida kusema watu. Ameshakupata ile njaa yako ya kujitunza huna tena. Atakuletea watumishi wa Mungu lakini sasa hii anaweza akakuondolea understanding. Kwa mfano unaweza kukaa na majitu ambayo yamelipa gharama 2020 huko. Leo hii anamuona Mungu. Unamuona kama afungi, hana, yani ukawa mfano na Mwakasege leo sijui maisha yake. Usishangae ukaona labda afungi sana, akai azamii sana kwenye maombi. Sasa usipokuwa na akili na wewe utaacha kufunga sana, utaacha kuzamia sana, wewe mbona yeye afungi sana? Shetani anakuletea hizo fikra. Ndio Paulo anasema shetani asipate kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Kumbe kuna mawazo yanakujaga kwa mtu, lengo lake ni kumpunguzia kasi ya kumtafuta Mungu. Na kasi yako ikishapunguzwa, utakiwi ujuaji tena. Unajua kumwambia baba ni uishi, baba ni uishi. Ngoja nikwambie ukweli, wewe unajijua, unajijua, yani ukweli kabisa unajijua. Mtu aliyepungua anajijua.
Siku moja nikawa naambia watu, mimi nilikaa nikawa nalia, naambia Mungu niondolee kiburi, Mungu nichunguze moyo wangu, najiona nimepungukiwa. Mimi naambia Mungu, mimi mwenyewe najiona nimeshagundua kwamba napungukiwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ajui, hata mtu anayeenda motoni anajua kabisa mimi naenda motoni. Anajua, anakwambia ukweli, anajua. As long as unajua mema na mabaya, wewe unajua unaenda mbinguni au uendi, unajua hata kama ukiificha dunia. Unajua kabisa Yesu akija usiku nimelala kitandani sitoboi. Sitoboi. You know, hasa na mtu ambaye ameshaibiwa ile chip ambayo Mathayo 5:6 anasema ili mwenye kiu na njaa ya haki. Umeshaibiwa kiu na njaa ya kumtaka Bwana, unajijua kabisa nimeshapoteza ile kiu ya kumtaka Mungu, nimepoteza. Sasa ukishagundua hivyo, usianze kujihukumu. Wewe ngoja nikwambie ukweli, usianze kusema mimi ni mtu mbaya, I'm a wicked man, mimi sistahili. Maana silaha ya pili ya shetani atakayoileta, shetani anakupeleka kwenye dhambi, anakuweka kwenye mazingira ufanye dhambi, alafu cha pili anakuletea kujihukumu. Yaani hapo ndo amekuwa kabisa. Akifanikiwa kukupigisha dhambi, alafu ukajihukumu, ukajiona sistahili, unaanza kujitenga kwenye kundi, unaanza kujitenga, unaanza kupata uchungu. Ndio maana Bible inasema angalieni mmoja wenu lisije likainuka shina la uchungu akajitenga na imani. Kwa hiyo unashangaa ndani yako panajihukumu, sistahili, sitaki, sitaki. Join link ya maombi, hamna. Siwezi nikaenda kuomba, mimi sistahili mbele za Mungu, sistahili. Wakati unasema ustahili, Mungu anasema mwanangu, njoo tusemezane, njoo mimi baba yako, njoo, njoo. Kwa sababu ukishajua kosa, yaani mtu anayejua kosa ndo anaweza kwenda kuomba msamaha, lakini condition Yesu anakuambia usitende dhambi tena. Kwa hiyo una nafasi nyingine tena, una nafasi nyingine tena ya kuambia Baba, uisha maisha yangu ya maombi, uisha tena maisha yangu ya kusoma neno, uisha tena maisha yangu ya mfungo masumbra gida baboria uisha. Mbona ufungi ndugu yangu? Ulikuwa na shauku ya kuwa nabii wa mataifa wewe, ndio maana ulikuwa unafunga sana. Where passion yako imeenda? Hujashtuka tu mpaka leo. Ngoja nikushtue, ili tunapomwomba Mungu uombe serious kuliko wengine. Ulikuwa na passion ya kuwa mhubiri mwenye mguso ambaye utakuwa unaandaa matamasha, sio matamasha, sorry. Unaandaa makongamano au matukio ya ibada makubwa, watu wanakuja kwa wingi, alafu unavuna nafsi kama Mwalimu Onesmo. Nikimwangalia yule baba huwa anasemaga wow, namfurahia sana, nasema hizi ndo DNA zangu, hawa ndo ndugu zangu. Nafurahia mtu anayeleta maelfu kwa Yesu. Yaani, mimi ndo furaha yangu. Usione naandika mwaka huu ameokoka 600, mimi ndo furaha yangu. Maono yangu ya mwaka huu mimi niongoze sala ya toba watu 5,000. Napenda watu waokoke. Kwa hiyo nikiona vile wanaenda watu 6,000 wanaokoka kwa wakati mmoja, mimi na enjoy, namfurahia Mwalimu Onesmo. Yaani kule alipo anijui, hajui kama kuna kijana anaitwa David Masao, labda kama amewahi kuona post yangu Facebook maana yeye anapostiki pia Facebook, kama ameona labda au amenionaona siku anazura zura tu mtandaoni papa akaona ka David Masao, labda akanijulia hapo, lakini hajui kwamba kuna kijana kama mimi nafurahia anachokifanya, nafurahia kabisa anachokifanya Mwalimu Onesmo. Yeah, maelfu wanavyookoka ni passion yangu, ni njaa yangu. Ndio maana naenda mashuleni sana, ndio maana nahubiri sana mtandaoni, ili mwenye dhambi anitafute, aniambie bro, nimesoma post yako, nataka nibadilike, nataka niache kujichua, nataka niache kulala na mabinti, nataka nisaidie niwe serious na Mungu. Ndio maana siachi kufundisha, kwa sababu ile passion bado ipo. What drives me to teach more ni passion ya kuona watu wanageuzwa, wanamfanania Yesu, sio pesa. Kuna muda Mungu anakubariki, watu wanakutumia pesa zao, sawa. In fact, mimi maisha yangu ni Kristo anayasupply, ni Yesu anayasupply maisha yangu ni Kristo, na kuhakikishia ukweli, mimi chuo, maisha yangu ya chuo ni kwa sababu nina Yesu. Ningekuwa sina Yesu, maybe ningekuwa nishaacha elimu. Lakini passion yangu, Mungu anaona moyo wangu. Sifanyi kwa sababu ya kupata pesa, sifanyi ili watu wanipe hela, sifanyi. Bible inasema hivi, my God, my God. Sasa ni Zaburi sura ya pili, Zaburi sura ya pili. Ngoja tumalizie hapo. Tutaomba tu, usiogope, Mungu atakusaidia, utajaa sana roho tu hapo. Au usiogope. Na nataka tuombe almost dakika 7 mpaka 10 hizo tu, nataka Mungu akusaidie. Ila fungua Zaburi sura ya pili.
I want to show you kanuni za kiroho, ufunuo huu. Na mimi nakuombea Mungu alifunue neno kwako, kwa sababu hata ninavyokusomea ile andiko utashangaa kilichopo hapa ambacho Roho wa Mungu amenifunulia sasa hivi tu hapa hapa nilipokuwa naongea. Anasema hivi hapa hapa kanifunulia, wala nilikuwa sijawahi kabisa kuwaza ambacho nakwambia hapa. Anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kukaa kwenye place of prayer, mtu ambaye ataweza kukaa kwenye eneo la kumuita Bwana, ndo Mungu atakayempa mataifa, ndo mataifa watamfuata wamhudumie. Atakaweza kuomba. Ndo maana wana wa Israeli kwenye 80:18 wanasema utuishe ili tuliitie jina lako, kwa sababu tukiliitia jina lako utatupa authority tena, mataifa yatakuwa urithi wetu. My God, lazima ugundue, serious, lazima ugundue. Na mimi nikwambie ukweli, inawezekana hata kusudi lako ulijui. Umejoin hii chat ya leo hapa na hujui hata kusudi lako, ila mimi ninachojua, naongea na mtumishi wa Mungu. Sijui sekta yako, sijui unatumika eneo gani, ila miaka 5 10 baadaye tutakutana huko ukiwa na utumishi wako mkubwa, kama utaamua kumwambia Yesu ni uishi. Kesho tutaangalia maeneo ambayo Roho Mtakatifu anaenda kuyauisha. Leo sitaki tuyaangalia, kesho tutaangalia. Ila moja ya eneo ni nia yako, nia yako ya kumtumikia Mungu. Unamtumikia Mungu kwa sababu gani? Ikiharibika hiyo, huduma yako imeharibika. Nia ya mtu ikiharibika, huduma yake imeharibika, imeharibika. Hata mumfanyaje, huyo hawezi kugeuka tena, hawezi kuwa na matokeo. Na mimi mwanzo pale nilikuwa nakwambia kitu sikukimalizia. Nikawa nakwambia nia ya mtu hujijua sawa sawa na alivyonavyo mtu. Ukiwa na nia ya kupata hela, watakuja watu watakupa hela, na wengine watakupa za kipepo, ndio zitakuwa kabisa, utaweza hata kwenda kuuza nafsi yako. Mimi siku moja nimekaa nyumbani, nimetoka shule nikiwa form 3, nikafika nyumbani nikakaa kwenye kochi, akaja mwanamke mmoja, wakala wa giza. Mawakala wa giza anatokea popote muda wowote, hata na viwachawi vinavuavua nguo, vinawanga uchi, hata na wachawi wanaowanga uchi. Mawakala wa giza wamevaa suti zao kabisa, wenyewe hawawangi uchi, hawakuogopi. Wale wanakuja na suti kabisa, ujue mimi ni mtu mwenye cheo. Achana na hivyo vinajipakapaka masinzi, sijui vijiekeke chale, achana na hivyo, ni vidogo sana. Natamaniki vije chumbani kwangu ila haviji. Navitamania sana. Nimeviwekea condition moja, ukiingia chumbani kwangu kutoka utoki. Cha kwanza utoke. Alafu cha pili unachagua kati ya haya mawili, okoka au nikupe siku 3. Sasa usijue hizo siku 3 utajiuliza za nini? Nakupa siku 3 tu. Okoka au baada ya siku 3 ukamuone Bwana wa mabwana. Waje tu, unaogopa mchawi? Aje, ajichanganye aje. Kwa hiyo yule wakala akaja nikiwa nimekaa peke yangu ndani sebuleni pale, akaja akaniambia jiunge na sisi, tutakupa pesa nyingi. Achana na kujifanya una motomoto wa utumishi, kwa jiunge na sisi tutakupa pesa nyingi. Kwa hiyo kuna watu wanakupa pesa za kukuunga kwenye system zao. Unashangaa unapata moyo wa kupenda hela mpaka uaminifu wako kwenye huduma unapotea. Unakuwa mchungaji unaanza kuita watumishi, alafu mnafeki shuhuda pale, mnafeki maunabii. Wewe unamwambia hata matatizo ya watu pale, anajifanya neno la maarifa au anajifanya unabii ili tu mpige watu hela, kwa sababu moyo wako umegeuzwa na sadaka aliyokupa mtu. Sio kila sadaka unaipokea, sio kila sadaka. Mtumishi, nimebarikiwa. Yaani kuna sadaka unaipokea afu unasikia msukumo, hii sadaka itume moja kwa moja kwa mchungaji wako, usio ukasubutu kuila. Usisubutu, itakunyonga. Itume kwa mchungaji wako, utapalia mafuta. Wewe kwa sababu unapenda pesa, unabugia, unagonga, kumbe umejibugia wewe. Wanakuondoa kama watu wanavyoondolewa nyeti, wanaondoa huduma yako, wanaondoa karama zote. Unashangaa kitendo cha kula ile hela, hakuna tena kuona rohoni, hakuna kusikia rohoni, hakuna chochote, wameiba kila kitu. Ni sawa na leo mtu anaguswa sio bega, nyeti haipo. Usipokuwa serious na kumwambia Mungu akuuishe, utakuwa wa kawaida kama waliokutangulia. Utakuwa wa kawaida, nakwambia. Gundua wapi? Yaani wewe jichunguze. Wakati namalizia hapa, nina dakika 3 za kuongea. After hapo tunaanza kuomba. Na dakika 2 mpaka 3 naongea. Baada ya hapo naomba. Mungu atusaidie. Anza kuchunguza maisha yako. Ndio ulivyoanza hii safari ya wokovu. Ndio ulivyoanza hii safari ya kumtumikia Mungu. Siku ile mtumishi amekuja shuleni kwenu ukasema kuanzia leo nabadilika.
Ule moto unao hadi leo. Siku ile amekuja chuoni kwenu hapo ukasema I will change. Siku ile umeungwa kwenye group lake ukasikia zile audio ukasema oh, kama kijana mwenzangu anafanya hivi mimi siwezi nikawa mzembe. Bado una the same passion, bado una nia ile ile. Paul anawaambia iweni na nia ile ile ambayo kuanzia mwanzo ilikuwa kwa Kristo Yesu. Iweni na nia ile ile, msibadilike. Kuweni na shauku ile ile ya kumtaka Mungu. Ndio maana unapaswa kumwambia Bwana ni uishi, kwa sababu Biblia inakutaka uendelee kuwa moto vile vile kama ulivyoanza mwanzo, kama ulivyoanza mwanzo, kama ulivyoanza mwanzo. Unapoanza kuona hatua zimepunguka, ndio inaitwa kurudi nyuma. Kurudi nyuma sio kuzini na mtu. Oh my God. Kurudi nyuma sio kulala na binti. Kurudi nyuma sio kulala na kijana wa kiume. Tumewakamata geto, tunasema hawa vijana wawili wamerudi nyuma. No. Kurudi nyuma kunapimwa na pasheni yako ya kumpenda Mungu binafsi. Bado ipo. Bado ipo. Nguvu ya kumwamini Mungu bado ipo. Kama haipo, umesharudi nyuma. Hausubiri kuingia geto wewe ukazini na mtu, umesharudi nyuma. Wana wa Israeli walivyogundua hivyo wakasema, Baba tuuishi. Anasema hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Hatutakuacha kwa kurudi nyuma. Na kumbe kurudi nyuma kunatoa definition ya kuwa umechagua kumwacha Bwana. Ukubali kurudi nyuma, umechagua kumwacha Bwana. Hawa wanasema utuuishe nasi tutaliitia jina lako. Sababu kubwa ya Mungu kukuuisha ni ili umtafute. Ili umtafute. Mungu akuuishi ili ukae utoe macho, ili uchekelee. Anakuuisha ili umtafute. Masupragida mande zamando skopregida. Mimi David Masao nahitaji kuuishwa na Bwana. Sijui wewe ndugu yangu, mimi nahitaji kuuishwa na Bwana. Hii semina imeandaliwa mahususi kwa ajili yangu ili mimi nisaidiwe tena na Bwana. Na hakika siku hizi tatu ni siku zangu za kukutana na Mungu. Siwezi nikatoka kawaida mimi. Siwezi nikatoka kwenye hizi siku tatu za hii semina kawaida. Ni za kwangu, ni kwa ajili yangu kukutana na Bwana. Roho Mtakatifu, hapo ulipo unaweza ukaanza kuinua sauti yako. Inua sauti yako, mwambie Bwana Yesu, umeyachunguza maisha yako, umegundua kabisa kuna vitu vimepungua. Spidi ulioanza nayo imepungua. Ile njaa ya kumpenda Mungu imepungua, njaa ya kusoma neno imepungua, njaa ya mifungo imepungua, njaa ya kuomba imepungua. Mwambie Bwana Yesu, niuishi. Sitarudi, sitakuacha kwa kurudi nyuma. Niuishe nami nitaliitia jina lako. Niuishe nami nitaliitia jina lako. Ile hofu ya kuogopa kukutenda dhambi, e Mungu niuishe, niuishe, niuishe. Sitakuacha kwa kurudi nyuma, sitakuacha kwa kurudi nyuma. Niuishe nami nitaliitia jina lako. Niuishe nami nitaliitia jina lako. Zamo kotabayanda, zamo kotabayanda, zamo kotabayanda. Kaduska amrodiga, karetoska brande kebalagaduza, jebebeduza, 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 masumbre katavila gaduska. Baba niuishe, niuishe, utakaponiuisha sitokuacha kwa kurudi nyuma, sitokuacha nikarudi nyuma. Wewe niuishe tu, nitaliitia jina lako. Nitaomba, nitaomba, nitaomba masafa marefu. Wewe niuishe, nitafunga mimi, nitafunga, nitafunga mpaka mbingu itokee duniani. Wewe Baba niuishe tu, niuishe tu. Kabo na masamba legaduza. Jekaparuske mende librodoske ente libra gabonde. Jeparato kosa paragada gala baragado gosa paradia. E parando scobregida mande le parako skonda liga baboria. Jebebeduza mahanda, jebebeduza mahanda. Kaprodiga, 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 kaprodiga. Baba niuishe, sitokuacha kwa kurudi nyuma. Jakata baraka palabada baradosia. E barakata balagada baragada balagada gada gada. Niuishe tena nguvu ya maombi, niuishe tena nguvu ya neno, niuishe tena nguvu ya mifungo. Baba, nilikuwa nafunga, imebaki kama historia. Neno nilikuwa inaonyesha kuna historia fulani nimewahi kupita ambayo siishi pale. Baba, niondolee nili, niondolee nili, nipe maisha ya nina, nipe maisha ya ninaomba, nipe maisha ya ninafunga, nipe maisha ya ninasoma neno, niondolee maisha ya maigizo. Rakoposekepelegeduza repeketokoparagadabalagadabaragadabada eparakatabasanda rakapalaboria eparudagabose dibalandele barute keberigadasi rebeduza mahandele beboria eparasokopalabarandale bebosi rebedos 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 Belegede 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 begonda mahuso baboria rapoko sapalaria repeketo paradosi repeketo paradosi repeketo paradosi repeketo paradosi shabadusa shabadusa ebenusa beduga ba rebegedogo dogo dogo belegede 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 rapapazo rapapazo merude gebeleso perede belegede beregede belegede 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 raposa kadia raposa kadia raposa kadia raposa kadia. Baba, nilikuwa nina energy ya kuomba, nikikaa kwenye maombi nina travel. Nikikaa kwenye maombi ninapokea maelekezo yako. Nikikaa kwenye maombi ninaona rohoni, ninasikia rohoni. Baba, vimepotea hivi kwa sababu shetani ameiba njaa, ameiba njaa ya kukaa kwenye uwepo wako. E Baba, niuishe tu, niuishe, niuishe tu, rejeshe ile njaa tu Baba. Baba, Baba, nilikuwa nafunga, nakumbuka ile mifungo, nakumbuka ile mifungo ya siku 50, nakumbuka mifungo ya siku 40. Nilikuwa nakaa natembea na moto wako, usio moto wa kuhubiri, ila ulikuwa ni moto wa kunitengeneza. Nilikuwa nakusikia ukiwa karibu yangu, ila Baba, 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 mbona ikapungua? Mbona nikapunguza? Ei makusa paradosi. Ah, Baba, niuishe, niuishe tena. Ah, sitarudi nyuma, sitoliacha jina lako, sitorudi nyuma, niuishe tena Baba. Kabona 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 maha ulipokuwa unaniambia nifunge Baba, nilikuwa mwepesi, nilikuwa mwepesi na ti, wala nilikuwa siulizi naombea nini, wala nilikuwa siulizi kwa muda gani, ila nilikuwa naanza tu, mengine nayajulia mbele huko. Lakini siku hizi nimekuwa na maswali mengi, nimekuwa wa kujiuliza sana, kwa sababu kipo kilichopungua. E Baba, niuishe tena, e Baba, niuishe tena, e Baba, niuishe tena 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 tena. Nilikuwa na yale maombi Baba, nayakumbuka, nayakumbuka. Nilikuwa na kama saa 3, nilikuwa na kama 4, nakaa naomba, sina prayer point, ila tu mahusiano yangu mimi na wewe, ila tu mahusiano yangu mimi na wewe Baba. Ila mbona siku hizi yamekuwa mazito, ila mbona siku hizi yamekuwa mazito. E Baba, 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 e Baba, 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 e Baba, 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 e Baba, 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 uniamshe tena, uniamshe tena, uniamshe tena. Ibo sabadu sabaira bau irabarabarabasira barabara rebebereberebeus rebebereberebeus ebabarusha baragarusa baragarusa baragara. Nilikuwa nafurahia kunena mimi, nilikuwa nafurahia kunena kwa lugha, ila siku hizi nisiponena wala hata sishtuki, wala hata sishtuki. Baba, kimeibiwa kitu. Baba, nilikuwa nafurahia vilio, vilio kwenye maombi. Kuna wakati mwingine nilikuwa nakaa chini Baba, nilikuwa nakuomba machozi tu, nilikuwa nakuomba machozi tu, ila mbona siku hizi naona kama kulia ni uchanga hivi? Mbona siku hizi naona kama kulia ni waachie watoto? E Baba, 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 niuishe tu, niuishe tu, niuishe tu. Ninachohitaji ni kuuishwa na wewe, ninachohitaji ni kufanywa upya Baba. Sihitaji kutiwa moyo, maana mimi najua hali ya moyo wangu. Sihitaji mafundisho ya kunitia moyo, mimi sihitaji mtumishi wa kunitia moyo. Najua hali ya moyo wangu kwamba Bwana, kuna sehemu nimekuacha nikarudi nyuma. Shakapanos kamande, shakapanos kamande, shegedusa babonde rapatukutubarika palababoria eparuska brande keparuda gaboria aimona masumbre kevaliga duske mregida baboria shedededededededebo sikaragadagadagada shegedegedegedebelegedebelegedebelegedebelegedebelegedebelegede radusu dusu dusama radusu dusu dusuma shededebehusa shededebehusa shededebehusa. Baba, nilikuwa nachukia dhambi, nilikuwa nachukia dhambi kuliko nilivyokuwa nachukia umaskini. Nilikuwa nachukia dhambi Baba, nilikuwa nachukia kweli, nilikuwa nachukia kweli. Wacha niseme ukweli kwako, ila mbona kama sijatilia mkazo hivi kuwa serious kwenye hilo eneo. Baba, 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 uchunguze moyo wangu, nipe tiba, nipe tiba, nipe tiba. Tiba ni kuniuisha bambo kosamana naka.
Ratuku tubranda ketebeliza repeketuku palagaduza reketekete bronda skopregida baboria shabaduska manda rababadusa rapokoska branda baduske manta rababoria karabasakarababoria. Katika jina la Yesu ninakuombea uamke tena shujaa, ninakuombea uamke tena, nakuombea uamke tena, iamke tena ile njaa ya mifungo, utoke kwenye huo uvivu katika jina la Yesu, utoke kwenye huo uvivu katika jina la Yesu, utoke kwenye huo uvivu wa maarifa, utoke kwenye huo uvivu wa kusoma neno, utoke kwenye huo uvivu wa kufunga, utoke kwenye huo uvivu wa maombi, utoke kwenye huo uvivu wa kumtafuta Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wacha Bwana akakuamshe tena, wacha Bwana akakuamshe tena shujaa, wacha Bwana akakuamshe tena ila baduska brande beboria, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Karabashakarababoria. Kila ambaye unasikia Bwana amefanya jambo jipya, anza kumshukuru kwa maneno ya kinywa chako. Unaposhukuru unaimarisha ushuhuda wako. Rapokosapalagadusa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na wakati huu namkaribisha kiongozi hapo, uendelee. Rakoska branda baboria, raposka bregida mande shaka paradusa e para.